Karibuni tena kwenye ibada yetu ya mwisho wa mwezi, saa 7 kamili mchana saa za mashariki. Tunawakaribisha wote. Kama tulivyotangaza huko nyuma, kuanzia mwezi wa tatu tutaanza ibada ya kukutana hapa. Kwa hiyo tuzidi kuiombea na karibuni wote kuanzia mwezi wa tatu, ibada Jumapili ya kwanza ya mwezi wa tatu. Nafikiri itakuwa tarehe 7 mwezi wa tatu. Karibuni wote hapa katika kanisa la Getsemani kuanzia saa 7 kamili mchana, na pia tuwakaribishe wengine. Basi sijui kama kuna matangazo mengine. Basi tunapoenda kuahirisha ibada, ningependa tena kumshukuru Askofu Mchiri kwa kuitikia mwito wa kuja kuhubiri na kumtukuza Mungu, na tumebarikiwa na mahubiri yake siku ya leo. Basi atakapokuja kutuahirishia ibada yetu kwa baraka na vile vile kwa sala kwa ajili ya matoleo ya siku ya leo. Karibu Baba Askofu.
Basi hivyo Bwana akaubarikia huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake, naye alikuwa na kondoo 14,000 na ngamia 6,000 na jozi za ng'ombe 1,000 na punda wake 1,000. Tena alikuwa na wana waume 7 na binti 3. Katika nchi hiyo yote hakuwepo wanawake waliokuwa wazuri kama hao wana wa Ayubu, na baba akawapa urithi kati ya ndugu zao wana waume. Mungu na awabariki mnapotembea na Yesu katika njia zenu zote, katika majaribio yote, katika magumu na mapito yote, kwa sababu mwishowe mtabarikiwa hata kuliko Ayubu. Mwisho wake ukawa bora na wenye baraka kuliko mwanzo. Nanyi mwisho wenu na uwe bora na uliobarikiwa na uliojaa fanaka na baraka kuliko mbeleni. Wana waliokufa na Mungu akawalipe maradufu, mlichopoteza na Mungu akawalipe na maelfu maradufu, kwa sababu mnatembea na Yesu. Na tizama, mlichopoteza hamtakumbuka tena, ni kwa sababu Yesu yunani kuwabariki na kuwapatia mwisho mwema, na siku zenu zote hamtalia tena, hamtajua majuto tena na majonzi, kwa sababu nyinyi ni wabarikiwa wa Mungu. Na neema ya Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu na upendo wa Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ukae nanyi sote, nanyi nyote, sasa, leo na hata milele na milele. Amina. Na kwa matoleo mliotolea Mungu na mnaozidi kutoa, na mbarikiwe. Na yule ambaye hakuwa na chochote cha kutoa, Mungu na akubariki nawe, ili kwa ibada ifuatayo uwe na cha kumtolea Mungu. Ni kwa sababu Mungu ni wa baraka, na vyote tulivyo navyo, tizama, tumepewa na Mungu. Asante Bwana, asante Bwana, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapoenda kuahirisha ibada yetu, tunaenda kumwimbia Mungu kusema jina lake lina nguvu, ni jina linalotukinga na kila kitu na mabaya yote. Amen.
Amen.
Amen. Jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Sina